Anatupa mafundisho, Yesu anatupa maono, ili kama tunataka tupate wokovu, kama tunataka tumuone Mungu, lazima tubatizwe. Huyu ambaye ametukusanya hapa Prakseda alibatizwa, aliamini, amemuishi Yesu, amemfuata Yesu, alimpenda Yesu, alimpenda Mungu, lakini pia akawapenda na watu pia. Leo tunapomsindikiza bibi yetu Prakseda, ukipiga mahesabu umri wake ni kama miaka 91. Miaka 91 ni mingi, ni mingi ya kutosha. Kama fursa ambayo mwanadamu anaweza kupewa, anaweza kufanya mambo mengi mazuri ya kukumbukwa, ya kumtukuza Mungu, lakini pia akaacha alama kubwa nzuri duniani. Prakseda wale tuliomfahamu, pengine mimi sio sana, lakini tupo tunaomfahamu. Alikuwa kama mcheshi, pole, mnyenyekevu, mwenye upendo, mpenda watu, pengine mchapakazi, hakuwa mvivu mvivu hivi, lakini pia alikuwa mwanakwaya. Kama Prakseda aliamini katika Mungu, pengine tunaweza tukajiuliza swali kubwa la imani yetu sisi Wakristo wa Katoliki. Kwa nini Mungu ametuweka duniani? Ametuweka duniani tumjue, tumpende, tumtumikie na mwisho tufike mbinguni. Mungu huyu ambaye ametuweka duniani, kwanza ni mzuri, ni mwema, ni msafi. Ndiyo maana kila mmoja wetu anapozaliwa ni msafi, anafanana na Mungu. Na ili tuweze kufika mbinguni kumwona Mungu na kuishi huko, lazima pia tuwe wasafi, tufanane na Mungu. Usafi huo tumesikia kutoka katika masomo yetu. Somo la kwanza kutoka katika waraka wa pili kwa Makabayo, ambayo inazungumzia hasa kuhusu sadaka. Sadaka, mimi naweza nikasema leo hii tunapomsindikiza bibi yetu hapa, tunatolea sadaka ya misa takatifu. Na sadaka ya misa takatifu hii mafaa yake ni iwapo tu huyo ambaye ameondoka kama atakuwa anadaiwa, mimi na wewe kwa kusanyiko hili tunamsafisha ili afanane na Mungu aliye mzuri, mwema, msafi, akamwone Mungu wake. Somo la pili pengine linatukumbusha pia kitu muhimu kuhusu maisha yetu, kwamba tuko hapa duniani, tunaishi katika mwili, tunaishi katika maisha fulani, pengine tunapata nafasi mbalimbali. Nafasi hizo zinatufanya sisi tubaki pale pale katika kumjua Mungu, kumpenda Mungu, kumtumikia Mungu, lakini pia mwisho tukalipwe. Kama tumefanya mema, basi twende mbinguni, na kama tumefanya vinginevyo, hatuwezi kwenda mbinguni. Na hivyo sisi kama Wakristo tunapomsindikiza huyu bibi yetu, kila mmoja wetu anao nafasi kwanza kumshukuru Prakseda kwa maisha yake ya ushuhuda wa imani, lakini pia kumshukuru kwa kuishi imani yake, kumshukuru kwa ushuhuda wa maisha yake, kumshukuru kwa upendo aliokuwa nao na pia uthabiti wa imani mpaka leo hivi tunavyosindikiza. Na hivyo nina imani kwamba kama yapo yanayopungua, mimi tunatakiwa tumsaidie, tumwombee, tumsindikize, tumpe.
Mema aweze kufika kule mbinguni. Tumesikia kutoka katika somo letu la Injili, Injili ya Yohane sura hiyo ya 12 aya 23 mpaka ya 28. Yesu anatukumbusha mambo muhimu kwamba kwanza katika maisha yetu ili tumuone Mungu lazima tubadilike. Kifo ni njia ya kutupeleka kwa Mungu ili tuvae mwili wa utukufu, mwili unaofanana na wa Mungu. Kwa hiyo Prakseda tunaye hapa, pengine wengine tumemwona katika hali yake aliyonayo sasa, na wengine pengine tutapata nafasi ya kumwona alivyo katika hali hiyo. Basi mimi ninawaalika tu wote kwamba tuwe na imani, lakini pia tukumbuke kwamba Prakseda ili aende kumwona Mungu alipaswa apitie hali hii. Mimi na wewe ambao tuna mpango wa kwenda kumwona Mungu tutapitia katika hali hii ili tukaweze kuvalishwa mwili wa utukufu. Yesu anatafakarisha katika somo la Injili kwamba mbegu isipokufa ikabaki katika hali ile ile haiwezi kuzaa matunda. Sisi kama Wakristo katika maisha yetu tunaalikwa kufa katika maisha ya binafsi, mimi, wewe, ili tufanyeje sasa? Yesu amesema mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atafanya nini? Atakapokuwa. Katika maisha yetu ya hapa duniani, kama tunamjua Mungu, Mungu ni upendo. Kama tunamjua Mungu, lazima tumpende Mungu. Na Yesu anasema mtu akinipenda na Baba yangu atampenda na sitakuja kwake. Tunaalikwa kumpenda Mungu na kumpenda jirani kama nafsi zetu. Pengine katika maisha yetu na tume zetu mbalimbali hapa na pale, tusipokufa katika hali yetu tunashindwa kumfuata Yesu kiaminifu. Yesu anatukumbusha. Yesu hakuja kutumikiwa bali kutumika. Katika nafasi zetu mbalimbali tunaalikwa kutumikia wengine, kuonyesha upendo wetu kwa wengine, kumuishi Yesu, na hata wakati mwingine kufa kwa ajili ya mwingine. Lakini tukibaki katika hali yetu hii ya kibinadamu, mara nyingi tunakuwa na ubinafsi. Ni mimi, ni mimi, ni mimi, hatumuone mwingine. Na hata Yesu alitufundisha sehemu fulani katika amri yake nzuri, anasema kwamba mtendee mwingine kama vile ambavyo ungependa wewe kutendewa. Pengine hicho ni kipimo kizuri, kila tunapotenda, kila tunapompenda Mungu, kila tunapomhudumia mwingine, tujiulize, hivi ninavyotenda hivi, ninavyomtendea huyu, kama mimi ningependa nitendewe vivyo hivyo? Yesu anatutoa katika maisha yetu haya ya kibinadamu na tamaa zake, anatupeleka katika maisha ya kimbingu. Toke katika ubinafsi wetu, tufe, tumtumikie, tushike amri, tumpende Mungu, lakini pia tumpende jirani kama nafsi zetu. Tumesikia katika masomo yetu hayo na tafakari hiyo. Mimi naweza nikasema kwamba Prakseda aliamini katika Mungu, amemfuata Yesu katika maisha yake, wajibu kwa Mungu, wajibu kwa umma, tumtumikie Mungu na mwisho tufike kwake mbinguni. Prakseda pengine angeweza kusema kitu kimoja katika alivyowaandikia alivyomwandikia.
Timotheo katika barua yake ya pili. Basi tunamtakia bibi yetu Praxeda safari njema huko mbinguni, na imani siku moja tutakutana naye. Tumsifu Yesu Kristo.
Umtunze kwa mema yote aliyowatendea wenzake katika maisha yake duniani, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Uwatulize na kuwafariji wote waliofiwa na wanaohuzunika kwa ajili ya marehemu wetu, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Utupe moyo wa kujiandaa kila wakati kwa ajili ya kukutana nawe kwa njia ya kifo, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Uwe hakimu mwenye huruma kwa marehemu wote na kuwarudishia tuzo kwa mema yao, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Bwana, uwape marehemu wetu raha ya milele na mwanga wa milele uwaangazie, wapumzike kwa amani ya kufufuka. Amina.
Marafiki na waombolezaji wote mliohudhuria hapa leo, tumsifu Yesu Kristo. Tunaomba tupokee salamu za rambirambi kutokana na msiba mkubwa wa kuondokewa na mpendwa wetu marehemu Praxeda Mara Sululu. Marehemu alizaliwa tarehe 12 Septemba mwaka 1935 katika kijiji cha Mwime Makungu, yeye akiwa mtoto wa tatu katika familia ya watoto wanne. Alipata elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Mbulu kuanzia mwaka 1950 hadi mwaka 1954 ambapo alihitimu darasa la nne lililo.
Kwa wakati huo kama middle school. Katika maisha yake yote, marehemu alijulikana kuwa mtu mwenye nidhamu, mwenye heshima na aliyependa kuishi kwa amani na watu wote waliomzunguka. Marehemu hakuwahi kuwa katika ndoa, lakini aliishi maisha ya upendo, utu, mshikamano mkubwa na familia pamoja na jamii yake. Alikuwa mtu mwenye moyo wa kusaidia wengine, aliyethamini undugu na aliyejitoa katika hali na mali kuwafariji na kuwasaidia waliomhitaji. Zaidi ya yote, marehemu alikuwa mtumishi mzuri wa Kanisa Katoliki. Alilitumikia kanisa kwa uaminifu mkubwa, akishiriki katika shughuli mbalimbali za kiroho na kijamii. Alikuwa mtu wa sala, mwanakwaya na mwimbaji mzuri wa kwaya ya Mtakatifu Petro na Paulo Makungu, lakini pia alikuwa mwanakwaya wa shirikisho parokia ya Joakim na Ana. Alikuwa mwenye imani thabiti na aliyeishi maisha ya kumpendeza Mungu pamoja na kuwa mfano mwema kwa waumini wengine. Marehemu alianza kuugua mwaka jana mwezi wa 10, ambapo alikuwa akisumbuliwa na maradhi ya moyo na alikuwa akitibiwa katika hospitali ya wilaya ya Kahama pamoja na hospitali ya Mbulu. Katika kipindi chote cha ugonjwa wake aliendelea kuwa na moyo wa subra na imani kwa Mungu hadi pale Mwenyezi Mungu alipomuita kwake. Umauti ulimkuta usiku wa kuamkia tarehe 26 Mei mwaka 2026 akiwa nyumbani kwake amelala. Neno la Mungu katika kitabu cha pili cha Timotheo sura ya 4 mstari wa 7 linasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Leo hii tukiwa na huzuni kubwa ya kuondokewa naye, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha yake mema aliyoyaishi hapa duniani. Tunaamini kuwa mema yote aliyoyafanya yataendelea kukumbuka katika familia, kanisa na jamii kwa ujumla. Kwa niaba ya familia tunatoa shukrani za dhati kwa viongozi wa dini, madaktari na manesi wote wa hospitali ya wilaya ya Kahama, hospitali ya Mbulu alipokuwa anapata matibabu, ndugu, jamaa, marafiki na wote walioonyesha upendo katika kipindi hiki kigumu kwa kutufariji kwa maombi, michango na uwepo wenu. Mwisho tunaomba Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, apumzike kwa amani ya milele. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe.
Amen. Mapadri, waheshimiwa wanafamilia wote, waombolezaji wenzangu, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Iliyoko mbele yenu, tumesimama kwa unyenyekevu mkubwa. Tuko hapa kwa niaba ya taasisi ya Mwendakulima Sekondari. Kimsingi imetajwa familia ya Umwese, labda kirefu chake tu ni umoja wa wafanyakazi Mwendakulima Sekondari. Umoja huu unaundwa na watumishi wa serikali na wale wasiokuwa wa serikali wako pale Mwendakulima Sekondari. Aidha, umoja wetu unao wanafamilia wengine wanachama nje na Mwendakulima Sekondari. Tunaye mwanafamilia mwenzetu anaitwa Engineer Francis Mihayo. Kwa hiyo tumesimama hapa kwa unyenyekevu kutoa salamu za rambirambi. Ndugu wanafamilia wote, pokeeni salamu kutoka shule ya sekondari Mwendakulima. Tulipopata taarifa za msiba huu, hakika tuliumia, kwa sababu sisi ni wanafamilia wa hapa. Tumeumia sana. Kwa niaba ya taasisi, pokeeni pole za dhati kabisa kutoka katika taasisi ya Mwendakulima Sekondari. Tupo hapa wachache, wengine tumewacha kazini, japo wengine wako huko nyuma wamekaa. Tutatoa rambirambi pia kiasi cha shilingi 1,050,000 tutaikabidhi kwa mwanafamilia mwenzetu Engineer Francis Mihayo.
Asante, tukampa mkono hapo. Ukoo wa Mbando.
Kwa msiba huu mkubwa, tuko pamoja na nyinyi katika kipindi hiki kigumu. Basi tukubaliane kwa dhati kabisa, ni kazi ya Mungu, imempendeza ikawa kama ilivyo leo, siku ya kumwaga bibi yetu. Tunaamini kwa umri wa bibi yetu hakika hakuwa na mawaa. Tunaona umri wake, Mungu amemjalia maisha marefu. Kwa sisi wanaukoo, kwa lugha nyepesi tunasema bibi huyu hakula mbaka. Labda nitakuwa nimewacha kidogo. Yaani katika makuzi yake tangia akiwa mdogo mpaka umri huu hakuwahi kula dhuluma. Na naamini hata siku za mwisho nafikiri kuna baadhi ya wanafamilia aliwaita, akawapa maelekezo, akawaasa. Hii huwa wanajaliwa tu wale watu ambao wameishi katika maadili. Mungu anawapa nafasi ya namna hiyo. Kwa hiyo basi kikubwa tuzidi kumwombea bibi yetu, Mungu ampe pumziko la amani mbinguni.
Sana waheshimiwa mapadre, ndugu jamaa na waombolezaji kwa ujumla, tumsifu Yesu Kristo. Napenda kuwapa pole kwa msiba huu mzito wa kuondokewa na bibi yetu Praxeda. Kwa niaba ya familia ya Tondogoso, tunapenda kutoa pole kwa ndugu na jamaa wote waliopatwa na msiba huu. Jamaa au familia ya Tondogoso hatukuweza kuja wote, lakini sisi tumekuja hapa kuwakilisha wenzetu ambao wako Mwanza. Hapa tumekuja watatu, lakini kwa niaba ya wenzetu tunapenda kutoa pole kwa ndugu yetu mwanafamilia mwenzetu Engineer Francis Mihayo kwa kuondokewa na bibi yetu. Tumewahi kufika hapa mara kadhaa, kwa hiyo sisi tumejiona kama sehemu ya familia hii, na kwa kweli tunahuzunika pamoja nanyi, lakini pia tunafurahi kuweza kusherehekea maisha ya mama yetu ambaye amefikisha umri wa miaka zaidi ya 90. Ukifanikiwa kufikisha umri huo, basi una kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Maandiko matakatifu yanasema umri wetu wa mwanadamu ni miaka 70. Kufikisha 80 basi ujue una kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu mwingine umekopa. Kwa hiyo kwa niaba ya familia ya Tondogoso tunapenda kutoa pole sana kwa ndugu yetu Engineer Francis Mihayo, na tutawasilisha mchango wetu kwa familia hapo baadaye. Poleni sana.
Asante. Wakati huo wanawake shupavu wasogee.
Tumsifu
Aliyomjalia bibi yetu. Sisi UWT Bendi, salamu zetu za rambirambi tunazitoa kwa mwanakikundi mwenzetu au mwanabendi mwenzetu ndugu Felista Charles, na pia kwa mlezi wetu Injinia Francis Mihayo. Tunawapeni pole kwa msiba huu mzito.
Wakati huo wazee wa Nzengo tufanye mawasiliano kule, shughuli imeendaje? Malaloni, shughuli imeendaje?
Mheshimiwa Felista Charles ni mwanafamilia mwenzetu. Basi tuna utaratibu wetu wa rambirambi ambao kuishi kwa Yesu, kufa ni faida. Basi hili neno nalimtumikia kwa uaminifu mkubwa. Poleni wanandugu.
Kikundi karibuni. Hata katekista amesema karibuni sana.